Shalewa. Hapo ulipo shalewa. Shalewa.
Meshalewa.
Wewe, tulia, tulia, tulia.
Meshalewa.
Wewe mbona uchangamki?
Mimi bosi naimba.
Ji. Ende boda boda ondo.
Naimba bosi.
Anzisha nyimbo.
Nangaika mwanangu, nangaika kwa ajili yako. Nangaika mwanangu, nangaika kwa ajili yako. Nangaika mwanangu, nangaika kwa ajili yako.
Sasa si halo, subiri. Hapo kuna kuhangaika sana. Hangaika mwanangu. Nangaika kwa ajili ya Samofi. Hapo hapa nitakiwa mtaje bosi.
Exactly.
Nirushe.
Okay.
Nirushe kununulia bia.
Nangaika owe bosi, nangaika kwa ajili yako.
Hangaika bosi, hangaika kwa
Nangaika owe bosi, nangaika kwa ajili yako.
hangaika bosi, hangaika kwa
Nangaika owe mwanangu, nangaika kwa ajili yako.
Tunahangaika wewe bosi, tunahangaika kwa ajili yako.
Wewe sauti yako ya sawa, sauti nzito mbwa wewe. Wewe si kwa mazi.
Kuna balansi.
Sawa sawa, zimefika.
We mjinga,
Mama yangu. Relax. Sasa ujifanye kama mjaelewa, sawa? Kaeni, kaeni, fanye kama mjaelewa, mchuneni kabisa. Acha ujinga mama yangu.
sina haja na salamu zenu za kinafiki hizo.
Chunieni, chunieni.
Hebu njoo hapa.
Nakuja mama yangu. Nakuja mama, nakuja. Tulie.
Samofi, unafanya nini pale eh? Yaani wewe unaacha kuiendeleza familia yako unakuja kufanya upumbavu kama ule mwanangu kweli eh? Mke wako ulimuoa alikuwa binti mzuri, mtoto wa watu alipendeza, alikaa kikike. Sasa hivi umemwacha kabiti shombi, ale kitumbua apate mafuta ndo ajipakae kweli?
Okay, relax mama.
Nitarelax na lipi sasa eh? Kwa nini unakuwa hivyo mwanangu? Naumia mama yako. Hebu angalia ulivyojaa na machawa wako wale eh? Wale si chawa pale, wewe ndo bosi eh? Watu wanasema siku hizi misemo yenu ya sasa hivi wanasema doni doni pale tena umewajaza kibao hivi. Mwanangu, utabadilika lini lakini eh? Lini utabadilika?
Mama, naomba nikuombe msamaha. Samahani kama nimekukosea, kama kuna kitu cha ajabu nimekifanya katika matumizi nisamehe.
Hivi mwenyewe unaona hivi sio ajabu hii?
Nisamehe. Samehe, najua mamangu, samehe sana.
Kiumbe gani tangu asubuhi unakunywa pombe mpaka saa hizi? Hujui mji wako ukoje, hujui familia yako ikoje, hujui mke wako kala nini. Una nini wewe? Hujaja kwetu una siku kibao. Samofi.
Samehe mamangu.
Mama, shikamoo.
Maaba za kazi.
Salama bosi, bili yako hii hapa.
Ya kwangu ya wale.
Hebu pokea, usijifanyishe hapa.
Sikia mamangu, mimi mama.
Binti, we nenda atakulipa.
Hapo.
He! Ya labi we. Anipe subira nipate uvumilivu. Eh? 550,000 kweli? Hebu nikuulize kwanza, hii bili ni ya sasa hivi au imechanganywa ya jana na ya juzi?
Tulianza asubuhi, tuko wengi pale.
Sikiliza nikwambie Samofi, tuachane na hayo. Baba yako anaumwa.
Najua mamangu.
Mimi nimekutafuta kwa ajili ya babako. Unaenda kufanya ujinga au mzazi wako kule anateketea, anakufa. Eh?
Babangu najua babangu kapewa mtihani wa figo, figo imefeli. Najua mtihani mgumu sana huo.
Sasa ndo inatakiwa 500,000 babako akatibiwe. 500,000 babako atibiwe. Eh?
Sio kesi. Mama, swala nataka 500,000. Sasa mimi nakuahidi kitu kimoja. Kesho asubuhi tu mimi nakuletea milioni hiyo.
Eh?
Asubuhi nakuletea milioni 1. Na ukiona mpaka saa 4 sijakuja nyumbani, we njoo pale. Waka sasa nimelewa. Njoo nyumbani pale, chukua milioni 1. Tuanze matibabu ya baba. Pombe sana nao. Pesa kitu gani pesa baba?
Figo unafeli mtu mzima, unampa mtihani wa figo mtu mzima. Lazima afeli.
Haya mwanangu, mimi nakushukuru, ila ufanye uwai.
Uimbe na nyimbo na kushukuru Mungu kwa nini.
Sikiliza nikwambie, shika karatasi yako.
Sawa. Yaani mamangu relax. Yaani subiri mama. Sio kwa kitu moja. Baba si figo yake imefeli, kapewa mtihani kafeli. Sasa tunairudisha upya. Subiri subiri.
Nini?
Na hata kama akatolewa figo akapewa nyingine, ile ilobaki figo yake tunaitengeneza makange, tunakula. Sogope maisha hiyo. Kesho asubuhi njoo chukue lako.
Lakini usisahau Samofi.
Don't worry.
Ukichelewa mimi nakupata huko kwa.
Kuna tabu.
Ya wangu anateseka.
Hapa napita wapi? Sogope mama. Simama, simama juu. Chu.
Chumbo.
We?
Chumbo.
We? We. Piga simu bodaboda.
Si mmoja tu.
Kwanza huyu umemwokota wapi?
Sinza huyo.
Sinza.
Sinza.
Ya, Sinza.
We, sikia. Mimi wewe ni malaya mbwa. Nazurura kwenye mabaa kama paka usiku. Huyu ni shamba kitambaa cheupe huyu.
Bosi, sio huyo.
We!
Pombe hizo bosi.
Amekalia chupa huyu kama sharafu huyu.
So mimi umenifananisha.
Kweli wewe. Mimi ni kiboko. Okay. Simama juu, simama juu wote, simama juu wote. Mayu.
Bosi, kwa kuwa mama kakataa bia, acha mimi niende naye.
Toa we. Kama unakunywa kunywa uacha baba. Acha chupa toa. Toa bia. Au ndio wale wote wenyewe kalia chupa. Mnapoteza kalia chupa wewe. Okay, mimi nishaelewa.
Oh!
Hapo lipo tena.
Nishalewa. Nishalewa.
Hapo lipo.
Hapo lipo shalewa.
Boss kalewa.
Nishalewa. Hapo lipo amelewa.
Hapo.
Bosi kalewa. Hapo lipo amelewa.
Mama we.
Oh, bosi kalewa. Hapo alipo amelewa.
Twende.
Hey, bosi kalewa. Hapo alipo amelewa.
Unaona sasa okay.
Hey.
Sasa oh basi anatuonyesha pombe tu bila kula au kitu gani? Umeona bwana?
Ndio.
Mimi hapa sasa hapa pombe na kula.
Kula.
Chicken.
Mbona mwa chakula?
Chicken. Come please.
To. Sasa katika nyimbo hiyo kuna ile sehemu ile inapiga ile kachika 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 kachika. Pia tamu. Pia tamu.
Bia, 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 bia tamu. Chuu! Asikwambie mtu. Bia tamu.
Naona kwa upepo kidogo umepitiwa na usingizi.
Ni kweli nilikuwa kidogo nimepitwa na usingizi hapa. Baada ya kuwa niko mpweke hapa. Vipi huko?
Usijali mume wangu.
Mm.
Mimi sasa nimekuja kukuomba ruhusa niende kwa Samofi kwenye ile ahadi ya jana.
Mm. Mm. Mm.
Si unajua jana mtoto alituahidi na alisema taratibu basi.
Ni kweli. Ngoja. Sawa, ndio alitupa ahadi ndio. Mm.
Unajua nilimwambia 500,000, yeye akasemaje 1,000,000. Kwa hiyo mwanangu utapona tu haraka. Yaani hapa ilikuwa shida ni pesa. Sasa tu hizo pesa tena zimepatikana, si bora niende nikafate.
Ni kweli. Mimi nafikiri umefanya vizuri kwa sababu mke wangu sisi ndio tuna shida hiyo pesa. Na yule ni mwanetu kweli.
Inawezekana ametingwa akawa hana muda wa kuja.
Ni kweli.
Mimi naomba kaifuate mke wangu. Sisi ndio tuna shida hiyo pesa.
Haya sawa.
Ifuate lazima.
Haya. Nashukuru kwa ruhusa yako. Mimi naenda narudi sasa hivi.
Sawa.
Kwa sababu natakiwa niwahi nije nikukorogee tena viuji unywe ndo tuchukue gari uende hospitali.
Sawa sawa.
Pole sana mume wangu.
Sawa.
Utapona baba.
Haya haya.
Sijali.
Ewe nenda.
Pole.
Asante mke wangu. Kumbe bado unanipenda hivyo. Nashukuru sana.
Nakupenda mume wangu.
Asante.
Nakupenda sana.
Mimi niombe tu Mungu aniondolee homa hii. Tuwe sawa.
Amina inshallah.
Mimi nikutakia ukamuone salama.
Haya. Mungu atakufanyia wepesi mume wangu.
Mwambie aje anione.
Utapona, usijali.
Mwambie aje anione. Akikosekana wewe mwambie akupe hela uje naye.
Haya.
Haya, asante.
Pole.
Haya. Asante. Haya. Asante. Mke wangu ananipenda bado maskini. Kweli mapenzi mpaka uzeeni namna safi sana. Asante.
Ah, engine siwezi kununua engine hapa. Hii gari ni ya kuuza tu. Engine imekufa. Kanyagia mpaka basi.
No.
Nini tena? Ukishaona mtu anataka kuondoka sasa kwenda kunipilika pilika, wewe ndo unaanza mme wangu. Haya. Niambie, una kesi? Kuna kitu gani unataka?
Kwa hiyo hapa mwenyewe umeoga unaondoka, si ndio? Yaani kweli, kwa hiyo tulionitendea jana usiku ulivyorudi ukiwa umelewa, alafu bila hata thamahani, bila hata aibu unaondoka, si ndio?
Mimi? Ah, nimekutendea kitu gani mke wangu?
Kumbe unaongea na nani?
Yaani ushaanza kunisingizia, si ndio? Eh?
Hivi unajua timbwili ulionifanyia ndani? Hmm? Umenifanyia fujo. Umenifedhehesha ujue.
Mimi huyo?
Mpaka majirani wamekuja hapa kushuhudia. Umenivunjia mpaka simu yangu. Mimi hapa nilipo sasa hivi sina simu. Simu yenyewe nimenunua, yani hata wiki tatu haina.
Okay, poa. Mimi naomba nikuombe msamaha mke wangu. Sawa? Nakuomba msamaha. Mimi simu nitakununulia.
Nyingine tena.
Lakini mimi unaponiambia kwamba jana nimekufanyia fujo. Ah, hapana, hiyo picha haiji kabisa yani.
Kwa hiyo hukumbuki hata moja.
Bwana unanisingiziaga vitu vingine bwana wewe. Eh?
Yaani usingevunja ile simu ningekurekodi matukio yako yote ulionitendea. Au kuwa wewe.
Ah, pombe labda. Ah, jana nilikuwa maji sana.
Ulilewa.
Nililewa sana jana. Lakini naomba unisamee. Mama. Kwema.
Kwema.
Asubuhi, shikamoo.
Maba,
Mama, shikamoo.
Kwema.
Maba za hapa.
Nzuri.
Salama vipi?
Mimi nilijua umevaa hivyo ndo unakuja nyumbani.
Ah, niko na pika pilika zangu mamangu.
Pilika pilika zako. Baba, ahadi ni deni ujue. Si unakumbuka jana ulivyoniahidi?
Jana.
Jana baba nimekukuta baa kule na marafiki zako. Nikakueleza ugonjwa wa babako, eh? Ukasema mama mimi huo ugonjwa naujua. Nikasema sawa, lakini inatakiwa 500,000 baba yako akatibiwe. Wewe ukasema mama 500,000 mbona ndogo, mimi nitakupa 1,000,000.
Mama, mimi na wewe tumeonana jana. Jana. Ah. Mama yangu unaweza kuzeeka vibaya. Mimi na wewe tumeonana wiki moja iliyopita mama. Si tumeonana pale darajani mamangu.
Ina maana unanifanya mimi mama yako na utindio wa ubongo, si ndio?
Ah, simaanishi hivyo.
Kumbe
Inawezekana mamangu labda umenifananisha, umeona, ukajua labda ndio mimi mwanao, lakini hapana. Jana sijakutana na wewe mamangu. Kwani niseme uongo nikusingizie iliweje mamangu?
Mama, jana huyu alilewa.
Wewe.
Ama kweli pombe sio chai. Sikiliza nikwambie. Jana mimi nimekukuta na marafiki zako. Nikakwambia babako anaumwa, ukaniambia mimi mama hilo nalijua. Nikakwambia babako anatakiwa kupelekwa hospitali. Tunatakiwa 500,000 ajili ya matibabu ya figo, tena aende akafanyiwe check up. Wewe ulinijibu nini? Umeniambia mwanangu nakupa mama 1,000,000 baba yangu akatibiwe. Leo unanikana Samofi kweli? Samofi?
Mama, mimi sijakata.
Kumbuka mimi mamako. Na wala sio chizi. Na ukumbuke anaumwa kule ni babako. Sio babangu mimi ujue, ni babako wewe. Sasa kama unataka kuokoa uhai wa baba yako, maana yule ndo alokuzaa na mpaka ukaiona mbingu. Hutaki kumtibia yule ni baba yako. Unataka kumtibia yule ni baba yako. Kama hutaki fadhila za baba yako za duniani usitibie. Lakini mimi uliniahidi 1,000,000 na utaitoa 1,000,000. Sijui umelewa, sijui hujalewa, sielewi hujaniahidi, sijui umeniahidi. 1,000,000 utaitoa ukamuokoe baba yako. Hutaki utajua mwenyewe, lakini toa ahadi yako uliyoiahidi 1,000,000 babako akatibiwe. Sio babako leo unataka afe kibudu.
Baba, najua mama. Najua mamangu.
Lakini mme wangu.
We. Ah, kwenda ndani. Kwenda ndani. 1,000,000. Mimi ahidi 1,000,000 mimi. Pombe zinanitoa kumbukumbu. Ah. Okay, wewe nakuuza.